Nishamhoji mimi. Mpeleke kama unataka mpeleke.
Mama, hongereni.
Asante.
Kuna pole kwa safari.
Washikie hapa, shikia mara moja.
Mimi niendelee kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli miaka miwili ya urais wa Dr. Samia, kwa kweli maeneo mengi tumekuta kuna reforms, kuna mikakati. Sasa hivi Tanzania timu zetu zinakwenda robo fainali, tumeshuhudia Simba, fainali tumeshuhudia Yanga. Kwa hiyo miaka miwili ya rais, miaka miwili tu, kwa kweli mheshimiwa kagusa kila sekta. Ukija upande wa utamaduni na sanaa amewagusa, anaitwa Chief Hangaya. Dr. Samia oe! Na msafara wetu ulikuwa na mwenyekiti wa UWT wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye sio mwingine Mheshimiwa Mary Chatanda. Na yeye alikuwa dawati la hamasa, kazi maalum, kamati ya ufundi ndio, alikwenda kuwapa moyo vijana wetu, wamecheza vizuri kwa kweli. Tunamshukuru sana mwenyekiti wa UWT Taifa, na kama unavyoona sasa hivi muda umeenda, lakini wakina mama wametoka Dar es Salaam, wametoka Pwani, wametoka wapi, mapokezi maalum. Hii yote ni kutokana na uongozi bora wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kesho jioni amewaandalia dhifa vijana hawa ambao wamekwenda kufunga goli mbele ya macho yao, mbele ya uwanja wao kule Algeria, na wamesema hatuogopi, tuwe home, tuwe away, mechi yetu lazima ieleweke. Tumewapiga mbele ya uso wao, tumewacharaza, hawakuamini. Uwanja ulikuwa kimya, tukasema Tanzania tupo. Kwa kweli tunawapongeza sana vijana.
Mama, ulipata bahati ya kukutana na waziri wa michezo nchini Algeria. Tuambie, pengine tutegemee makubwa zaidi, wenzetu wako vizuri pia kwenye soka lao.
Kwa kweli waziri nimekutana naye na tumekubaliana kuendeleza kitu kinaitwa diplomasia ya michezo. Tanzania na Algeria tuna mahusiano muda mrefu. Wao waliwahi kabisa kuja kufungua ubalozi wao hapa kwetu, na sisi utawala wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tumefungua pia ubalozi kule kwao. Kwa hiyo mashirikiano yanaendelea. Tumeendelea kuwaalika waje tucheze pamoja, watembelee Zanzibar, watembelee Tanzania. Kwa hiyo haya mashirikiano yataendelea. Umoja ni nguvu kati ya Tanzania na Algeria, lakini wamekubali kwamba Tanzania kuna darasa maalum la michezo. Tunashukuru sana.
La mwisho, msimu ujao zinaelekea timu 4 kimataifa. Wape neno basi hawa ambao wanataka kutuwakilisha tena. Young Africans sasa kuwepo na Simba, Azam wanaingia na Singida Big Stars.
Kwa kweli hawa ambao wanakwenda, mimi nazidi kuwapongeza. Sisi wizara yenye dhamana masuala ya utamaduni, sanaa na michezo, na kwa mujibu wa sera ya michezo nchini tumesema kwamba tutahakikisha masuala ya michezo yanasonga mbele. Kesho kutwa tunakwenda ku defend bajeti yetu pale bungeni, na katika bajeti tumesema wazi kwamba swala la miundombinu ya michezo ni moja ya kipaumbele chetu. Viwanja lazima vikarabatiwe, tukianzia na Benjamin Mkapa, tayari mkandarasi mdogo ameshaanza, lakini tunakwenda kukarabati. Tunatarajia kuwa na viwanja vipya pale Dodoma pamoja na Arusha, lakini kila mkoa nimeshaelekeza, kila mkoa tuhakikishe viwanja vinakuwepo, kila wilaya, kila kata tunazo kamati za michezo, kila wilaya ambapo mwenyekiti wake ni DAS. Kamati za michezo kila mkoa mwenyekiti wake ni RAS. Tusirudi nyuma, hapa ni kusonga mbele. Mama ametupa baraka zote zote, Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na mikakati hii kabambe ipo imara. Michezo moto moto.
Moto moto.